Wewe uliyeitwa ili uweze kumtolea Mungu, ili uweze kuwa Global Donor, ninakwenda kukuombea ili Mungu akabariki mkono wako, akabariki biashara yako, akabariki huduma yako, akabariki ndoa yako, akabariki kazi yako, akabariki nafasi yako, akabariki safari yako, akabariki mipango yako. Ninakwenda kukuombea. Nitatoa maombi ya jumla leo, lakini nitakupa utaratibu endelevu ambao tutakwenda nao katika vipindi vinavyokuja, ambapo kila wakati tutakuwa na kipindi kimojawapo kinachoitwa maombi kwa ajili ya mfadhili wa ujenzi makanisa. Ninakwambia ni fursa inakuja ambayo itakuwa ni kitu cha kitofauti sana, kitakwenda kubadilisha maisha yako, kitakwenda kubadilisha biashara yako. Pendwa msikilizaji, ninapenda kukualika katika kipindi chetu cha siku ya leo ambacho nitakwenda kukutambulisha hivi punde. Lakini awali ya yote nipende kukukumbusha katika kipindi chetu kilichotangulia tulikuwa na mada ambayo ilikuwa inaitwa Global Donor. Siku hii ya leo tunapenda kukuletea kipindi tulichokuahidi kwamba tutakuletea siku hii ya leo, kipindi ambacho kina mada nzuri inayoitwa maombi maalum kwa ajili yako Global Donor au mfadhili wa ujenzi makanisa. Lakini kabla tujaingia katika kuyafanya haya maombi maalum, nipende kukueleza mambo kadha wa kadha ambayo ni ya msingi kabla tujafika huko. Moja, kwa nini huduma ya ujenzi makanisa? Huduma ya ujenzi makanisa imekuwepo kwa sababu Mungu aliongea nami mtumishi wake kwa ajili ya kunionyesha haja ya kuwa na huduma hii ambayo inatokana na changamoto ambazo watumishi wa Mungu wengi wanaoanza kazi mpya sehemu sehemu katika nchi yetu ya Tanzania, yamkini pia nje ya nchi ya Tanzania. Changamoto zinazohusiana na upatikanaji wa viwanja, lakini hata vinapokuwa vimepatikana, uwezeshaji wa ujenzi wa miundombinu ya kuabudia,